Okay, hatimaye ni siku nyingine kabisa na ni wakati sahihi kabisa wa kuweza kupeana update mpya mpya. Na update ya leo bwana inahusiana na mambo ya habari. Je, ni habari gani ambayo nataka nikuletee wakati huu? Okay, moja ya habari ambayo imekuwa ikishangaza watu wengi sana na imeshtusha watu wengi sana ni kuhusiana na huyu hapo mwamba ambaye ameweza kuishtaki hospitali moja huko Australia na kumlipa zaidi ya bilioni 2 kwa kumsababishia ugonjwa wa akili. Kwa kweli ni jambo la kushangaza sana. Lakini by the way, nisiongee mengi ila ngoja nikupe habari yenyewe inasema hivi. Mwanaume mmoja aishi Australia alijaribu kuishtaki hospitali moja ya Melbourne iliyopo huko Australia akidai kuwa aliporuhusiwa na hati ya kutiwa moyo kuhudhuria katika sehemu ya tukio la operation ya kujifungua kwa mke wake ambalo limeweza kumsababishia kuanza kwa ugonjwa wa akili kwa mwanaume huyo. Bila shaka utashangazwa na hichi kitu kilichomtokea huyo mwanaume. Imekuwa vipi mpaka mwanaume huyo kupata ugonjwa wa akili wakati mke wake alikuwa katika harakati za kujifungua? Basi ngoja nikupe history fupi ili uweze kuelewa zaidi. Mnamo Januari 2018, mke wa Anil Kapoor aliweza kujifungua mtoto mwenye afya njema kabisa kwa njia ya upasuaji katika hospitali ya Royal Women huko Melbourne nchini Australia. Hivyo baada ya kujifungua kwa mkewe, mwanaume huyo aliweza kuruhusiwa katika chumba cha upasuaji wakati wa utaratibu huo. Na alipoona viungo vya mkewe na damu, inadaiwa kuwa vitu hivyo viliweza kumsababishia kuweza kupata ugonjwa wa akili mwanaume huyo. Hivyo ndivyo ilivyokuwa mpaka mwanaume huyo kuugua kwa ugonjwa huo. Hivyo miaka kadhaa baadaye iliweza kupita mpaka yeye kufikia hatua na kuja kuishtaki hospitali hiyo kwa dola bilioni 1 ambazo ni zaidi ya shilingi bilioni 2 za Kitanzania kwa uharibifu wa kisaikolojia juu yake. Je, imeendelea kuelezwa ya kwamba Kapoor ambaye alijiwakilisha wakati wa taratibu za kisheria alidai kuwa hospitali hiyo ilikiuka wajibu wake wa kumhudumia na kuongeza kuwa ugonjwa huo wa kisaikolojia ulisababisha kuvunjika kwa ndoa yake. E bwana, hili jambo limekuwa ni zito sana na limekuwa ni jambo la kushangaza sana. Hivyo kikubwa, wewe kama uliotusikiliza wakati huu, dondosha komenti yako, toa maoni yako kama yote, hivyo sisi tutapita na maoni yako. Hivyo hiyo ni habari mpya ambayo tumeweza kusogezea kutoka hapa hapa Mega Media from TZ. Hivyo tukutane wakati mwingine.